Umukozi wagiye kuvuga akubere mikoro wowe wivugire, akubere impanda wowe urangurure imitima yacu, abari kure n'abari hafi twumve icyo ijambo ryawe ritubwira. Ntaba ari we ahubwo ari wowe ugaragara. Mwuka w'Imana yururuka azamufashe, ubwiza bwawe buzenguruke aha hantu turi, kandi igitinyiro cyawe n'ubudahangarwa bwawe bitubeho, uturwanirire kandi utuneshereze, kuko urugamba rwo rurahari, ariko kunesha ni ukwawe.
Ndio.
Urakoze kubikoze mu izina ryawe ryera Yesu, amen.
Amen.
Mama karibu mtumishi.
Tunashukuru Mungu kuona tena ama kupata siku ya leo. Ni Mungu alipenda, kwa sababu kila dakika yoyote ile tuna vita ambavyo hatuvione na vile ambavyo tunaweza kuviona ni vichache.
Amen.
Tunaenda kusoma ama ujumbe yenyewe tuko nayo kwa siku ya leo ni dalili za siku ya mwisho. Dalili za siku ya mwisho. Na tunaangalia ama tunasoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, ile sura yake ya 24 na mstari wa 3 tu, hiyo mstari wa 3.
Mstari wa 3 tu.
Ndiyo.
Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni, wanafunzi walimwendea faraghani wakamuuliza, tuambie mambo hayo yatatokea lini, na ni ishara gani itakayoonyesha kuja kwako na mwisho wa nyakati? Ile tu.
Amen. Wakati Yesu alikuwa hapa chini ya jua, alikuja, alizaliwa kama mtu, lakini alikuwa Mungu, kisha alikufa na akafufuka, na kwa siku hizi iko mbinguni, ametuandalia kwenye tutakuwa. Ila wakati alikuwa hapa, alikuwa amefundisha na kuonyesha wanafunzi ufalme wa mbinguni. Na sasa wanafunzi wakapata nafasi ya kuweza kuuliza hapa, wawaambie au awaambie wakati gani atakuja kuchukua kanisa, wakati gani dunia itafikia mwisho. Yesu akaanza kuwaambia kwa ile mstari wa 5, akawaambia kama kutakuja Makristo wengi, wale ambao watasema juu ya Kristo watakuwa wengi, lakini wasidanganye, msidanganye. Kisha akaendelea sasa, akaendelea kusema matukio ambayo itaonyesha ujio wake ama siku za mwisho. Akasema vita vitakuwa, njaa itakuwa, tetemeko ya ardhi itakuwa, yani matukio ya kutisha mengi yatakuja ya kuogopesha. Na kisha tena akaendelea kumstari wa 11 akasema na manabii wa uongo watatokea. Akaendelea kusema tena mambo mengine. Kisha akafika kumstari wa 24 akasema manabii wengi wa uongo watatokea, watafanya ishara za ajabu na watadanganya watu wengi. Angalau hata wale wateule watadanganyika, watafanya ishara na maajabu mengi, ila watadanganya watu wengi. Yesu na kisha akasema amekwisha kuarifu mapema, amekwisha kuambia wanafunzi wake mapema. Wanafunzi wake leo ni sisi, tumeambiwa vita vinapamba moto, vita vilikuja, tunasikia kidogo kidogo vita vinaanza, unasikia Rwanda, Burundi na mambo mengine, vita viko pale, kisha tukasikia fasi zingine vita vinakuwa, kisha hivi vita vilianza ku niveau ya chini, hivi vinaendelea kuwa kubwa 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 kubwa. Vita vilikuwa vinafanya labda miezi ngapi, leo inaanza kufanya miaka. Vita vilikuwa vinapambana na vita vinaandaliwa Mashariki ya Kati. Hivyo hiyo hiyo njo Yesu atakuya nyamazisha. Ile itakuwa vita ya Gogi na Magogi, itakuwa inachemuka inapunguka, inachemuka inapunguka, na kwa wakati itachemuka na kuendelea. Sasa ila kwenye utasema zaidi wenyewe watadanganya watu ni manabii wa uongo. Wakati tulikuwa tungali watoto, Wakati tulikuwa Afrika, wakati ma TV zilikuwa bado haziyakuwa, tulikuwa tunasikia wanaongea juu ya manabii wa uongo. Wako wanasema juu ya YouTube hayakuwepo. Wako wanasema juu ya manabii wa uongo, hata sasa watawadanganya wengi. Yeah. Kwa leo sasa manabii wamevuma, wanavuma sawa vile buyoga, wanamwangika sawa vile senene zinamwangikaka. Wanabii kabisa walichokuwa wengi ku YouTube kuingia hapa unaona. Sasa katika wale walio wengi ni wa uongo, ndio kuna wa kweli na walio wengi ni wa uongo. Nabii wa uongo utamtambua namna gani? Hata kama anafanya anakutabiria mambo yenye iko kweli, anakutabiria, anakuambia mambo yenye itatukia, anakuambia matukio itakuwa hivi na hivi na ndivyo vilivyo. Umwangalie katika neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati inasema hivi, hata kama nabii ama muona ndoto akwambie mambo yenye inatokea, lakini anakufundisha yenye iko kinyume ya neno la Mungu, ule ni nabii wa uongo. Lakini siku hizi watu wanaona tu, wanaenda huko wanaombewa kabisa. Ndiyo Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na wale ambao wanaamini, yaani wataombea watu na wagonjwa wanapata kupona, watawekea mikono wanapata kupona, moyo watakula chakula cha kuwaua, lakini chenye kiko na sumu Mungu anaprotege. Lakini usione chakula yenye iko na sumu na wewe useme asi unaikula kwa jina la Yesu, usijijaribu mwenyewe. Ile yenyewe unaomba kwa jina la Yesu yenyewe haujue balitia vyao, lakini Mungu anamilitalize vinatoka bure. Lakini usione mwenyewe anatia sumu na wewe asi utaikunywa. Sasa pamoja na hiyo, manabii wanajitokeza na wanasema mengi na yenyewe haiko mbibilia au wanaifanya. Biblia haikusema kama watu watatumia vitu fulani fulani, vifaa vya kuweza kuponya. Ndio kuna mahali ambapo wanatia wa kwenu kama hawezi yaani wazee wa mti.